Mambo vipi mwana SnS, kama kawaida tunakutana tena katika taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimeshika vichwa vya habari vikubwa duniani. Na moja ya habari kubwa na pengine baadhi ya watu wengi walikuwa wanasubiria itokee, japokuwa si habari nzuri sana kwa wengine, pia pengine walikuwa hawasubiri itokee, ni habari ya kuhusu F-16 fighter jets ama ndege za kivita za mapambano za F-16, ambazo ndege hizi ni ndege ambazo zilitolewa na nchi ya Marekani pamoja na washirika wengine wengi wanachama wa NATO ikiwemo Australia na mataifa mengine mengi, na bado wengi wapo njiani kupeleka ndege hizi. Sasa kilichotokea ni kwamba imetunguliwa na mifumo ya ulinzi ya nchi ya Urusi. Mifumo ile ya ulinzi wa anga imeweza kutungua ndege hiyo ambayo wenyewe Warusi wanasema kwamba Alhamisi ya wiki hii ambayo ni siku ya Boxing Day, wamesema kwamba ndege hiyo kwamba ilikuwa inaenda kushambulia eneo la Urusi ambalo linajulikana kwa jina la ule mkoa unaojulikana kwa jina la Zaporizhzhia. Sasa kule ndege hiyo ilikuwa inajaribu kushambulia eneo hilo, yani haikuwa imeingia, lakini ilikuwa inajaribu kushambulia eneo hilo la Zaporizhzhia. Ndege hizi mara nyingi huwa zinakaa eneo ambalo unaona liko safe, ndo ama uko salama, kwamba hata mifumo ile ya anga haiwezi kukutungua ama haiwezi kukufikia. Kwa hiyo pale ndiyo unafanya shambulizi lako lile, yani rubani ataruhusu kufanya shambulizi lile la kombora. Lakini isivyo bahati, ndege hii imeweza kulipuliwa na mifumo ya anga ya nchi ya Urusi. Bado hawajasema ni mfumo gani, pengine unaweza ukawa umeweza kuitungua ndege hii, lakini bila shaka mfumo huo unaweza ukawa ni S-400 ambayo tunafahamu inaweza ikawa pia S-300, lakini S-400 kidogo kwa sababu yenyewe inakuwa ni bora zaidi, ina uwezo zaidi kulikoni S-300, na inakuwa ina macho ya mbali zaidi, yani ina uwezo wa mbali zaidi kungamua, lakini hata makombora yake pia yanakuwa yana uwezo wa kusafiri kwenda mbali zaidi. Lakini hii inakuwa ni F-16 ya pili katika zile zote zilizochangiwa kuweza kuwa imepata shida ama imeweza kulipuliwa. Kuna ile F-16 nyingine ambayo tulikuripotia hapa mwezi Agosti katika shambulizi kubwa lile la makombora la nchi ya Urusi kuelekea nchi ya Ukraine. Ndege za F-16 ziliweza kupaa angani kwa ajili ya kuzuia makombora hayo, lakini kuna ndege moja ikawa imedunguliwa na wengi wakawa wanashindwa kujua nini kimeikuta ndege hiyo, lakini baadaye ikathibitika kwamba ndege ile ilikuwa imetunguliwa na mfumo wa Patriot ulishindwa kutofautisha kati ya kombora la adui wakati wa shambulizi hilo la Urusi na kuweza kuitungua ndege hiyo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ndege ya pili. Lakini nchini Urusi kuna kampuni ya binafsi ambayo inajulikana kama Forest, yenyewe inasemwa imeweza kutoa takribani zawadi ya dola 170,000. Dola 170,000 ni tunasema ni mamilioni ya fedha za Kitanzania. Sasa dola hizi ni kwa yoyote ambaye ataweza kutungua ndege ya F-16. Kwa hiyo anaweza kawa ni rubani ama wale maopareta wa mifumo ya ulinzi, kwa sababu anaweza kawa labda ni rubani wa nchi ya Urusi akiwa kwenye ndege kule juu, labda wamefanya dogfight akaitungua F-16, atapata zawadi hiyo. Lakini pia inaweza kawa ni maopareta wa mifumo ya ulinzi. Kwa hiyo hii imekuwa ni habari kubwa, lakini pia ikumbukwe katika ile kauli inayosema Zaporizhzhia ni mkoa wa Urusi. Zaporizhzhia pengine dunia inatambua ni sehemu ya Ukraine, lakini kuna ile mabadiliko ambayo yalifanyika na kuna kura ikawa imepigwa, ambapo sasa mnamo Septemba tunasema 2022 eneo hilo wenyewe wakasema kwamba limetaka kuingia upande wa Urusi. Kwa hiyo kwa sasa hivi inavyoonekana kwamba eneo hilo ni lipo chini ya Urusi, lakini pia kwa mujibu wa Putin na namna tunavyo wa Putin, yani mujibu wa Rais Putin na namna ambavyo Warusi wamesema ni kwamba yapo maeneo mengi tu ambayo yatabaki chini ya utawala ule wa Urusi baada ya vita hivi vya Ukraine kumalizika. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa ni habari kubwa sana ambayo imetokea, nikasema nikuletee. Pengine wengi walikuwa wanaisubiria na pengine wengine hawakuwa wanaitaka. Ifahamike kwamba ndege hizi ni nadra sana kuona zimetunguliwa. Yaani ndege yoyote kusikia ajali ya ndege ya kivita imeweza kutunguliwa ni ngumu, kutokana na kasi kubwa, kutokana na spidi yake, zinakuwa na rada, ni ngumu sana kusikia imedunguliwa, ni mara chache sana. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo ni kubwa sana, pengine kwa sababu wanapambana na taifa kubwa kama Urusi ndio maana zinaweza kudunguliwa. Ni kama ilivyokuwa kwa tanks zile za Abrams, zimepigana muda mrefu sana, lakini hukuwahi kusikia imeweza kulipuliwa. Iliwahi kutokea ikadunguliwa, ila ilikuwa ni bahati mbaya Abrams tanks, nadhani ni Iraq, lakini Hujawahi kusikia ile kabisa eti watu wamedungua Abrams tanks sijui 10 sijui ngapi, hukuwahi. Lakini nchini Urusi zimeweza kulipuliwa nyingi sana, pengine kwa sababu ya aina ya adui. Unaweza ukaona hivyo. Angalia Israel anafanya mashambulizi mangapi Syria, anafanya wapi mashambulizi, huwezi ukasikia ndege zake zimedunguliwa. Kwa hiyo kudungua ndege ama kutungua ndege si rahisi. Si tu hizi air defense za kawaida zinaweza zikatungua ndege, labda hizi ndege za kawaida tu hizi ambazo hazina speed, helicopter na ndege nyingine, lakini sio hizi fighter jets ambazo ndege zinakuwa zinakimbia, zinakuwa mbali na zinaweza zikashambulia hata zikiwa nje ya hiyo mifumo ya ulinzi, na makombora yakaweza kufika na kusababisha madhara.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.